Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amefutilia mbali madai ambayo yamekuwa yakiibuliwa kuhusu mgogoro unaoendelea katika serikali yake na gavana Fernandes Barasa. Hii ni baada ya baadhi ya mawaziri katika serikali hiyo kuhamishwa kutoka wizara zao. Dan Ndunde kutoka kaunti ya Kakamega ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akihutubia waandishi wa habari afisini mwake wakati wa kubadilishana mamlaka na kutia sahihi mawaziri waliobadilishwa afisi zao, Savula anasema hamna mgogoro wowote katika uongozi wa serikali ya Gavana Barasa, akisema kiongozi yeyote ana ruhusa ya kubadilishwa na kufanya kazi popote.
The governor made changes in his government last week before he traveled to the US. The handing over exercise has been going on this week because of activities involving the CEC and chief officers. We decided to do the handing over exercise in two batches. First, we did early this week on Monday, and the final handing over has been today. Just to confirm, Dr. Boniface Okoth is now the CEC Education and outgoing County Secretary and Head of Public Service. Our new County Secretary is Lawrence Omhaka, and today they have appended their signatures on handover certificate in the office of the governor, which has been witnessed by the deputy governor as assigned by the governor. These are their signatures.
Kuhusu suala la madeni ambayo serikali ya kaunti ya Kakamega inadaiwa, Savula anasema wanasubiria ripoti ya ukaguzi wa bunge la kaunti ya Kakamega kabla ya kuyalipa madeni hayo, akisema asilimia kubwa ya madeni hayo yalikuwa katika serikali iliyopita ya Oparanya.
Let those matters be canvassed by County Assembly, and the County Assembly report will go direct to EACC and a copy to. We were not there. So don't ask Barasa and Savula things that we don't know about. Let them be dealt with the County Assembly, then they go to EACC and a copy with the governor. Period. Ask us what is happening now. And this is the first budget of Governor Fernandes Barasa. We were elected under the old budget. And you could not amend everything. We only did two supplementary budgets. So you can ask us from December this year, now what we have done under our new budget. Yes.
Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu tangu kubadilishwa kwake kutoka kwa afisi ya katibu wa kaunti ya Kakamega, Daktari Boniface Okoth amevunja kimya chake na kusema kuwa yeye yuko radhi na popote ataweza kupewa na mkubwa wake ambaye ni Barasa, na hivyo basi ako tayari kufanya kazi ili kuhakikisha wananchi wa kaunti ya Kakamega wanahudumiwa.
Mimi nimekuwa county secretary kwa Kakamega County, and His Excellency our Governor FCPA Fernandes Barasa amenileta kuwa waziri wa education, and I want to thank the outgoing CEC member Bwana Godfrey Owuor for the good work that he has done in this ministry. I also want to thank the chief officer and the staff. I've met and had a meeting with the staff that is very hardworking. They have welcomed me well, and we are going to work together. I wish the public and members of Kakamega County to know that His Excellency the Governor is our boss and is our team leader and is our coach. So in his wisdom, he has decided that I move from the office of the county secretary and come to the Ministry of Education. The work of the office of the county secretary majorly is office work. But now in this ministry, nitakuwa naenda nje, naenda kukutana na wananchi wale ambao walipigia governor kura, because all of them are stakeholders in education.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.